Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari ya kwenu? Natumaini ni wazima wa afya na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu jalla jalali. Karibu kwa Sharifu Ramadhani ili uweze kujipatia pete ya bahati pamoja na mvuto, utajiri. Unapoambiwa pete ya mvuto na kuleta utajiri, sio kwamba pete ikuvutie iende ikachukue pesa wewe umekaa ikuletee. Hapana. Unapoambiwa pete ya mvuto na utajiri, inamaanisha kwamba ni pete ambayo inakuvutia riziki kama wewe ni mfanyabiashara ama uko katika kazi za kampuni ama kazi zozote ama una miradi yako. Kwa hiyo pete inakuvutia wewe wateja ama kukutanisha na watu mbalimbali mashuhuri, watu maarufu, watu ambao mtabadilishana mawazo katika hali za utafutaji. Hili naomba watu walielewe hilo kwa sababu kuna watu wanakuwa hawana uelewa. Na kitu kingine nataka niseme kwamba hakuna pesa nani, hakuna pete ambayo itakuletea pesa ukiwa umekaa nyumbani. Basi hiyo tunasema ni chuma ulete, itakuwa ni chuma ulete au wizi wa pesa. Lakini watu wanamiliki pete katika dunia ya sasa hivi, na hata sio ya sasa hivi tu, hata enzi za mitume, za manabii, wakina Suleimani, wakina Omari walikuwa wakitumia pete kwa sababu ya mvuto. Mimi ni hayo.